Theme ya mwaka huu ni literacy in a digital world, yani masomo kwa wakati wa kidijitali. So mainly ina focus kwa current issues ambazo zinaendelea kidijitali, mabadiliko ambayo yanafanyika haraka haraka kwa kidijitali, ambapo watu wasipokazana haraka haraka itawaacha nyuma. Ukiangalia statistics zinaonyesha kwamba kweli kina mama ndio wengi kwenye program, lakini unakuta kwamba wazee pia kwa wakati huu wanajikaza. But mimi ni kama mwanaume au kama ofisa wa adult education naweza tu kuwahimiza wazee pia ambao hawajapata elimu yao ya basic education warudi kwenye darasa zetu ili tuwasaidie wapate vyeti ambavyo vinaweza kuwasaidia katika maisha yao.
Deski ambayo inaitwa Adult Education na klasi ambayo inaitwa Adult Education imenisaidia sana kwa kiwango kikubwa. Naweza jieleza kwa Kiswahili, naweza jieleza kwa Kizungu, kwa lugha yoyote. Imenifanya niko na cheti cha degree, niko na cheti na imeniandika kazi katika jeshi la polisi. Ningehimiza vijana wenzangu, haswa vijana, tuache kukuwa na aibu katika suala la elimu, tujikakamue na tujitokeze kwa nguvu na kwa wingi, tuende shule tukasome, kwa sababu masomo ni kitu ya maana sana.
Imeisha kwa sababu nilikuwa nimesoma tu mpaka darasa la 7 nikapata mimba. Niliishi nyumbani kwa dada yangu nikilea watoto, sasa sikuendelea na masomo. Nilipooleka, ndoa ya kwanza ikaharibika, ni kwa sababu sikuwa na chochote na mwenye nilikuwa nimeoleka naye alikuwa msomi. Nikadharauliwa sana katika ile familia, nikatoka. Na yeye nikaona ya kwamba mimi sitaendelea na haya maisha bila kusoma.
Bidi yenye niliamua nikarudi kusoma, nilikuwa na biashara ya duka, lakini sasa nikapata kurudisha change ilikuwa ngumu. Nikaamua niende nisome ndio nijue. Sasa hii naendesha biashara yangu vizuri, pia kazi nikipewa naongea nafanya vizuri. Ndio naona sasa hii mimi ni village editor, najua kuandika, najua kusoma, ukija na kuandikia barua.
Nahimiza wananchi wa Mumias East, wale ambao hawajui kusoma na kuandika, waweze kujiunga na vituo vya adult education katika hii sehemu, na wale pia ambao walifanya class 8 na wakuendelea na masomo yao ya sekondari, pia wanahimizwa kuja kurejesta katika ofisi ya education ili waweze kufanya KCSE. Kuwa na elimu ama kujua kusoma na kuandika ni muhimu kwa sababu itawezesha wananchi kuweza kufanya maendeleo yao, kufanya biashara na pia kujifanyia mambo yao.